Watahadhari wale ambao wanawabagua watu kwa sababu ya kabila zao. Na ukabila ni dhambi moja mbaya sana, imewaingia watu wengi, Waarabu, Wazungu, Waajemi, Waafrika, wakadha, yani watu wote wa asilimia kubwa wameingia kwenye dhambi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga vita sana dhambi hii ya ubaguzi na asabia qabalia, akasema da'uha fa innaha muntinatu, uacheni huo kwa sababu ni kitu chenye kunuka uvundo, chanuka vibaya. Katika vitu vibaya kabisa ni mambo ya ubaguzi na ukabila. Leo ni jambo la ajabu kabisa kusifiwa watu kwamba wameendelea, kwamba wale wameendelea bwana, lakini ni wabaguzi. Hakuna maendeleo hapo kama kuna ubaguzi. Watu wabaguana kwa sababu makabila yao au kwa rangi zao. Hakuna insania hapo, achilia mbali dini, ule ubinadamu haupo. Kwa hiyo ni jambo moja baya sana. Jambo la ukabila likishaingia mahali, basi dini lazima ikimbie. Hapa patanusuriwa dini, hapa patanusuriwa kabila. Kwa hiyo yule mtu wa kabila lako atakuwa amepatia akiwa amepatia, na amepatia hata akiwa amekosea. Hapo hakuna dini. Lakini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipolifahamu hilo, walitoka katika jahilia wakiwa na sura hiyo ya jahilia na asabia kabalia na asabia ya rangi walikuwa nayo. Kuna utabaka ulikuweko, mabwana na watumwa. Lakini walipoingia katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondosha vifungo hivi na aghlali hizi, pingu hizi akaziondosha. Waislamu wakawa kaljasadi alwahid, kaljasadi alwahid, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'd. Anajenga misingi madhubuti, alaka na rawabit imaniya madhubuti, kwamba almu'minu lilmu'min, almu'minu akhu almu'min, mu'min ndugu wa mu'min. Almu'minu lilmu'min kaljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasad bilhumma was-sahar. An-nasu sawasiyatun kaasnani al-misht. Mtume صلى الله عليه وسلم akawa anawajenga watu katika msingi huu, na wakawa hivyo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'a sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah. Al-aya. Huyo ni Muhammad mtume wa Allah tabaraka wa taala, na wale ambao pamoja na yeye ni wakali dhidi ya makufar na ni wenye kuhurumiana baina yao, wakawa na rahma baina yao. Hakuna kilichounganisha, ni rabitatun imaniya. Wakasahau utabaka uliopo baina yao wao Makuraishi wa Makka na Bilal ibn Rabah ambaye alikuwa asili yake ni mtumwa. Abubakar akamnunua mtumwa wake, lakini ikawa hakuna tofauti mbele ya Mtume swalla salam katika kukaa na katika huquq, katika kuwaangalia, wakawa wao ni sawa kabisa. Ikawa hakuna tofauti baina ya huyu maula mtumwa na maula bwana.